Unamkumbuka Modesta? Binti ambaye alikuwa akijishughulisha na utengenezaji wa vitu mbalimbali kwa kutumia visoda.
Ilikuwa ngumu kwa kuanza kwa sababu kwanza mikono yangu ilikuwa bado haijazoea. Alafu kitu kingine ukiangalia, nilianza na hizi kosta. Hii kosta moja inatumia visoda 19. Unashona visoda 19 kwanza kimoja kimoja, alafu baadaye unakuja kuviunganisha kwa ndani. Kwa hiyo ukipiga hesabu za haraka haraka, visoda 19 mara 5 vinakuwa visoda 95. Ina maana kwa siku unatakiwa ushone visoda 95 alafu uunganishe.
Leo anakuja na mambo mapya. Na hapa ameongeza ubunifu mwingine wa kutumia magogo ya miti kwa kutengeneza vitu mbalimbali zikiwemo meza pamoja na viti.
Wazo lilikuja baada ya kuwa kwanza nataka kuexpand kitu ambacho ninachokifanya bila kuvuka mpaka wa kile ambacho ninachokifanya, kile ambacho yani dhamira ya nilichotaka kufanya. Awali nilisema kwamba kitu cha kwanza ambacho niliangalia ni kusafisha mazingira, na it's the same reason ambayo imenifanya nitumie magogo kwa ajili ya kutengeneza meza, kwa sababu unakuta watu wamekata miti, magogo yamekaa, yani yanakuwa random, mazingira kidogo yanakuwa hayako vizuri. Lakini nikaangalia kwamba kwa namna nyingine magogo yanaweza yakatumika ukatengeneza kitu ambacho kinaweza kikatumika nyumbani, mfano kama hiyo meza ama coffee table, na ni vitu ambavyo vinatumika maofisini, majumbani, mashuleni, sehemu nyingi tofauti. Yeah.
Kuyapata magogo haya si ngumu kwake, kwani hutembelea maeneo mbalimbali ili kutafuta malighafi hizi.
Upatikanaji wa magogo ni upo tu, yani uko wazi. Mfano Uswahilini ukipita unakutana na magogo. Kama wewe nikuuliza mtangazaji, mpaka umefika hapa natumai umekutana na magogo kadhaa huko njiani. Kwa hiyo ninachokifanya, naenda kuongea na mwenye mtu ambaye alikata mti au mmiliki wa hayo magogo. Tunaelewana, nachukua yale magogo ambayo ndo nayabadilisha kuwa material ya kitu kingine. Nachukua material nabadilisha kuwa product ya kitu kingine. Lakini pia at the same time kwenye hayo magogo natengeneza zile log mats za kuwekea sahani juu kwa ajili ya serving, food serving. Yeah. Watu wanaelewa kwa sababu pia mara kwanza watu walikuwa wanatumia magogo kama decoration. Ukia slice kwenye kuyakata kama slices, watu wengi wanatumia kama decoration kwa ajili ya kuweka ukutani, mwingine anaweka labda anatafuta kwenye mabaa, unakuta mtu anaweka kisehemu tu hivi kwa ajili ya kudecorate, kuvutia watu wanaoingia na nini. Lakini pia kwa ajili ya hicho kitu kimesababisha watu kuwa familia na nini kinachoendelea kutumika kwa kutumia magogo. Uelewa upo japo ni wa kidogo kidogo. Kama unavyojua sisi wa Tanzania na Waafrika tumekuwa watu ambao ni wa, siwezi kutumia neno hili gumu sana, kama watumwa wa vitu vya nje. Lakini at least siku zinavyozidi kwenda watu wanakuwa na uelewa wa vitu vyao na wanakubali.
Gogo kabla halijachakatwa ni lazima kufanyiwa usafi ili kuepuka wadudu ambao wanaweza kuharibu ubora wa magogo haya.
Kuna dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kuyaosha, kwa sababu huwezi kuosha na maji. Kuna dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kuyaosha na tunazitreat ili kuepuka mtu akienda kutumia kuwa na wadudu ama kuoza. Kuna dawa ambazo tunazitreat, lakini pia mbali na kutreat gogo kama gogo, sio gogo tu, hata wood yote ile haitakiwi kuwa kuiweka sehemu ambayo ina unyevunyevu au kuweka sehemu ambayo kuna jua kali. Jua kali linaweza likapasua na unyevunyevu pia unaleta kuoza. Kwa hiyo unajaribu kuweka sehemu ambayo unatandika maybe nylon, unaweka kwa juu, linakuwa linakauka taratibu na kivuli, lakini sio kuweka sehemu ambayo ina unyevunyevu au kwenye jua.
Watumiaji wengi wa samani hizi ni watu wa maofisini, mahotelini pamoja na watu wenye migahawa midogo, kwani wengi wao hupenda mazingira yao yaonekane kiasili.
Mfano kama hii meza hapa unaiona hapa juu ambayo iko hapa juu, ni imekaa cultural, lakini ni meza ambayo inaenda kutumika ofisini. Unaelewa? Lakini pia kuna kama hizi coffee tables maofisini, unakuta ukiingia reception lazima kuna ile coffee table katikati. Kwa hizi zingine zinatumika maofisini, majumbani, na meza kama hiyo, meza kama hiyo, meza kabisa yote inatumika kwenye kwenye conference room ama meeting room. Yeah.
Hapa Nakutana na fundi wake ambaye yeye hujishughulisha na ufundi wa samani mbalimbali, na moja ya kazi anazozifanya ni kudesign magogo haya na kuyaweka katika mwonekano mzuri ambao utavutia wateja.
Kwa jina naitwa Ali Yunus Masudi. Almaarufu watu washajizoea kuniita Masudi. Ni fundi wa furniture, lakini nadili sana na furniture za kitamaduni zaidi, ambazo zinakuwa ni kama ni mbao, inakuwa ni ile mbao ikiwa natural, ikiwa ni haijasafishwa wala nini. Kama unavyoona hili ni kama ni mti ambao umesimama wenyewe straight, then unakata slice. Baada ya kukata vile vi slice vipande vidogo vidogo kwa kila mti, mimi huwa naangalia zile shape ya ule mti ulivyokaa. Pia na lazima uniangalie ni aina gani ya mti ambao naenda kuutumia. Katika miti ambayo naitumia mingi sana ni miti migumu, au kwa Kiingereza wanasemaga hardwood. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania kama tulivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, tuna miti mingi ya hardwood. Ikiongozwa hapo kuna mininga, mkongo, kuna mpingo, panga panga. Pia unaangalia na urembo wa mti wenyewe. Tuchukulie mfano kama huyu gogo unavyoliona hapa, huu ni mtiki. Mtiki huu una miaka si chini ya 25 kulingana na strip zake ambazo zinajionyesha humu ndani. Pia huu mtiki unaweza kuutengeneza ukatokea kitu kama cha design hii, ambacho kwa asilimia kubwa kwa hapa Tanzania naweza nikasema ni wachache sana wanaotengeneza vitu vya design hii. Tukija hapa, huu mti kuna namna ya kuuandaa uje ufike mpaka hapa. Miti laini haifai kutengeneza vitu vya design hii kwa sababu moja, miti laini inabunguliwa na wadudu, inaliwa sana na wadudu. Kwa hiyo mti ambao ni migumu, ni vigumu sana mdudu kula, na ni ngumu pia kupinda, kwa sababu kuna miti mingine ambayo hata kama ni mnene kiasi gani, ukikaa sehemu muda fulani unakuwa unapinda. Lakini hardwood yoyote ambayo inapatikana kwa Tanzania hii na nchi zingine ni mti ambayo hailiwi na wadudu na pia ni migumu kupinda, na ndio maana tunapenda sana kutumia hardwood. Hii miti siwezi nikasema 100% kwamba itakaa muda gani, lakini ninachokifahamu mimi kutokana na elimu ambayo miti ninayoijua, inaweza kuishi zaidi hata miaka 100 kulingana na aina ya mti. Tuchukulie mfano mpingo. Mpingo ukiweza kupata saizi kama hii, unaweza ukaishi hata karne zaidi ya 5 au 6 bila kuharibika na usio na tatizo lolote, kwa sababu ni moja ya miti ambayo ni migumu sana kupatikana hapa Tanzania. Huu ni mtiki. Kwa Tanzania ipo sehemu nyingi inapatikana, na hii ni miti ambayo inapandwa, tofauti na mipingo. Mipingo mara chache sana kukuta mtu anaipanda mpingo. Mpingo unajiotea tu kulingana na mazingira. Huu pia kuna namna kuandaa ili ufike katika hali hii. Cha kwanza, ukishaukata hivi vipande unavyokutana navyo, kama unachoona kama hichi, unakisafisha na msasa chote huku ndani. Pili, unaondoa magome kama unavyoona haya huku, ili upate uasili wa mti wenyewe ndani ulivyo, kwa sababu haya magome akija kukutana na hii layer yana uwezo kushika yakatengeneza shape tofauti. Lakini mimi napendelea kuyatoa nibaki na ile uasilia wa mti wenyewe. Tukishatoa hivi, tukishamaliza yote, tunakuja kutumia wire brush, maana kuna kama vimizizi vidogo vidogo vimebaki. Ukishapiga wire brush kote huko, unahakikisha imesafishika vizuri kila sehemu. Ukimaliza Tunakuja kutumia msasa mlaini namba 120 mpaka namba 180. Unahakikisha huku kote kuna smooth. Napiga msasa kote na huku juu kote, na kisha kote kunakuwa smooth. Hiyo ni process ya almost kama ni ndani ya masaa 3 au 4 ili upate kitu kizuri ambacho kinahitajika kwa mteja. Baada ya hapo utakuja kuweka hii rangi ambayo unayoiona iko hapa juu, ambayo hii rangi inaitwa epoxy au resin. Hii rangi ziko za aina mbili, ina part A na part B, na inategemea na kampuni inayozalisha, kwa sababu ina mixing ratio za aina tatu. Kuna 1 by 1, afu 2 kwa 1 na 3 kwa 1. Inategemea wewe umekutana nayo design aina gani, kwa sababu kuna ambao zinawahi kukauka na kuna zingine zinachelewa kukauka. Baada hapo unatakiwa ujue kwamba unatengeneza kitu cha aina gani hapa juu. Mfano wa hii nimetengeneza mfano wa bahari. Haya ni maji ya bahari, hapa ni bonde. Maji yanatakiwa toke huku yaje yamwagikie hapa. Kwa kama vile kuna waterfall. Kwa wale ambao walishakupita sehemu kule Zambia, kuna sehemu inaitwa Victoria Fall. Kuna mfano wa design kama hii. Kwa hiyo maji yanatoka huku yanakimbilia katikati. Sasa unatakiwa ujue sehemu gani utaweka kina kirefu, kina kifupi na sehemu inakuwa kama mawimbi ya bahari. Huku kwa sababu ndio ambako maji yanatokea, huwa asilimia kubwa tunaashumu kwamba huku ndo kunakuwa kuna kina. Kwa rangi itakayokuwa imekaa hapa itakuwa ni ile blue ya kukoza, ikionyesha kwamba kuna deep ipo huku chini. Inavyozidi kusogea maji yanazidi kubadilika rangi, ile inakuwa shallow, yanakuwa na blue fulani, yanakuja mpaka light blue. Ikifika karibu na maji yanapomwagikia ndo tunaweka hii white unayoiona, ikimaanisha kwamba ni kama mawimbi ya maji ambayo yanakuja kudumbukia kwenye hii bonde ambayo unaliona hapa. Lakini hii yote inahitaji process ndefu kidogo. Hii sehemu utakayoweka ili gogo, unatakiwa hakikisha imekaa sehemu ambayo ni level, haiwezi kuzidi kokote. Yani unabidi upime na uweke, tutumie pima maji, useti, uangalie sehemu gani ambayo imezidi ili urekebishe. Baada ya hapo una mix rangi zako vizuri, then unaanzia zile sehemu ambazo kuna rangi ya blue ambayo imekoza, ambayo ikionyesha ni sehemu ambayo kuna kina kirefu. Then unakuja yenye kina kifupi mpaka unafika ile eneo huku, unakuja kuweka haya mapovu baadaye. Baada ya hapo unatumia, kwa Kiswahili sijajua kwa jina lake, lakini kwa Kiingereza wanaitaga heat gun. Ile heat gun unatumia kutengenezea mapovu na kumixi ile rangi hapa ili sionyeshe kwamba kuna mwingiliano wa namna gani. Hii rangi ipo kama uji fulani. Kwa hiyo ukishaiseti, ukimimina ya kwanza, rangi ya pili, rangi ya tatu na ya nne, unachukua ile heat gun unaimix ile rangi kutumia ile heat gun. Kwa hiyo rangi itakayotoka hapa itaungana na ya huku, lakini kuungana kwake ni tofauti na atakayetumia mkono au kitu kingine tofauti na heat gun, kwa sababu ile heat gun inatoa moto fulani wa kuyeyusha ile rangi ziweze kujichanganya vizuri, na ndio unachoona imetengeneza kama mawimbi fulani huku. Kwa hiyo kishatengeneza, kishafika huku mwanzo, ndio unakuja kutengeneza yale mapovu yako kulingana na shape ya mti utakayokutana nayo. Na sio lazima uwe mti umetoboka hivi. Hata ukikuta mti ambao haujatoboka unaweza kutengeneza kwa staili yoyote ile unayotaka. Changamoto kubwa ambayo tunaipata hasa kwangu, upatikanaji wa hii material ni kidogo ni expensive sana. Na hapa Tanzania bado hamna mtu anayeuza, sijapata kuona anayeuza. Kwa nyingi sana tunaitoa nje, tunaagiza. Tunaagiza China, Uturuki, Marekani na mataifa mengine ambayo yanatengeneza aina hiyo. Kwa hiyo wewe unaangalia ni sehemu gani Ambako kwako ni bei nafuu kulingana na uwezo wako. Lakini pia lazima uangalie ubora wa ile material ambayo unaagiza. Hii hapa ina uwezo kukaa zaidi ya miaka 20 bila tatizo lolote. Kitakuja kusumbua hapa labda kama ni mtu au mtoto achukue kitu aje kwangue. Hii inakuwa kama kioo, lakini huwezi kuipasua ikiwa kwenye mbao kama hivi, huwezi kuipasua. Ukitaka kuiharibu ikiwa kwa design hii ni kwamba labda mtu achukue akate. Akichimba ndio inaweza kuleta effect yote, lakini kama hakuna effect zaidi ya hapo, ina uwezo kukaa zaidi ya miaka 20 bila shida yoyote.
Pia hapa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo huvitengeneza kama vile vibebeo vya sabuni, stendi za simu na vingine vingi kama ambavyo anatueleza.
Ya, nimeona kwamba mbali na kutengeneza meza na hizi coffee table na console table, tunaweza tukatumia hayo hayo magogo kutengeneza vitu vidogo vidogo ambavyo Watanzania wote wanaweza kuafford na si vya oda. Unaingia tu online, una request unapata. Vitu kama, nimeangalia kitu cha kwanza, vijana wengi na watu wengi maofisini, majumbani wanahangaika kupata stand za simu. Kwa hiyo hii ni phone holder ambao unaweza ukaweka simu yako hivi ukafanya video call ama una conference meeting online ama unaangalia movie, kwa sababu muda mwingi watu wanateseka kushika simu hivi, unajua Hii kidogo inaleta shida. Kwa hiyo unaweka hivi inakuwa kama stand na inakurahisishia. Na ni vitu ambavyo vinakuwa afforded kwa mtu yoyote, wala si vya oda. Lakini pia nikaangalia tunaweza tukatengeneza coaster. Mara kwanza nilikuwa natengeneza coaster kwa kutumia visoda na kitenge, lakini kuna coaster za wood pia. Kwenye magogo naweza nikapata coaster kwa ajili ya watu kuweka glass na kutumia kama hizi unazoona, kuna kubwa na hizi unafunika glass, zote ni coaster. Lakini pia nikawaza kwamba kwenye hayo magogo naweza nikatumia kutengeneza soap dish. Naelewa kama hizi ni soap dish, unaweka sabuni yako, na ni kitu ambacho kinatumika sehemu zote, majumbani, maofisini, kwenye sehemu za starehe, mahotelini, ambazo zimekaa Kiafrika kabisa na zimekuwa treated, sio kwamba zitaoza, ziko treated, kwa sababu watu wengi wanakuwa na mashaka kwamba nikiweka sabuni na ina maji, mbao hii wood inaweza ikaoza, lakini sio kweli. Lakini pia kuna trays. Nikawaza kwamba watu wanatumia matray ya plastiki. Tray likidondoka, tray ikidondoka imevunjika. Mimi nikawaza kwamba haya magogo naweza nikayachana, nikatengeneza mbao fulani hivi na nikatengeneza tray, serving tray kwa ajili ya sevia chakula ama kinywaji. Hata hivyo pia unaweza ukaitumia kama mat, ukaweka sahani hapa na kikombe chako hapa, ukala ukamaliza bila kuchafua meza na vitu vingine. Yeah. Niliamua kuongeza shanga kwa sababu ninachohitaji ni Uafrika. Uafrika uendelee kubaki. Sitaki kiwe kitu ambacho kinaonekana kiko, kwa sababu tray kama tray, hata Wachina wanatengeneza tray za mbao. Lakini mbao ni aina gani? Mbao yangu hii inayotumia ni ya tofauti, na pia nimeongeza shanga ili iwe kitu ambacho akiendani na kile ambacho umezoea kukiona kila siku. Sio nzito, lakini pia ni imara. Ni kitu ambacho hata ukidondosha chini sio rahisi kuvunjika. Yeah.
Na huyu ni mteja ambaye alinunua vitu kadhaa kwa Modesta ambavyo mpaka sasa bado anajivunia ubora wa vitu hivyo.
Nakumbuka mpaka sasa hivi nimeshanunua product tatu kwake. Nishanunua soap dish, nilinunua na wood frame, alafu nilishai kumnunulia mama yangu zawadi ya bags, hizi natural bags hizi. Kwa kweli kwa upande wangu so far it's a nice product kwa sababu sijawahi kupata any challenge kuhusiana na hicho. Hata ikitokea let's say maybe maji yamedondokea, ni kitu ambacho hakiozi. Sijajua behind how ame manufacture, lakini ni kitu ambacho hakiozi, and that's the unique part ya kile ki soap dish ambacho mimi ninacho. Alafu licha hivyo pia the reason why pia nimefanya kwa sababu mimi personally napenda vitu vya natural. I love decorating my house kwa vitu vya natural stuffs. Kwa hiyo it's not about the soap pia, Nilishawahi yani na product nyingine ambazo apart from Madesta na product nyingine za watu wengine pia ambao ni natural stuffs. Kwa hiyo in addition, nilivyokuta ile soap dish nilipenda muonekano wake na compatible na my house ilivyo, niliona ina specific inaweza kukaa pale na ikaleta attractive nzuri sana ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni product nzuri na ni imara sana compare to other words kwamba mbao inapauka na nini, no. Kupauka haipauki na iko vizuri kabisa. I think ni personal interest, lakini pia utandawazi wa nowadays. Na naweza nikasema advertising pia. Unajua advertising inapokuwa kubwa, watu wanapata uelewa zaidi juu ya kitu. I might be a very good ambassador kwa watu wengine kuwaelezea kwamba hii product haipo hivi kama watu wengine wanavyofikiria kwamba let's say nikitumia product ambao itapauka kesho kutwa au itaoza au itakuwa otherwise, akatoa side effects kuliko kumpa mtu benefits ya kutumia kile kitu. Kwa hiyo the more Watanzania tunavyokuwa aware na ile product na ubora wake na pia inaleta thamani gani kwa nchi yetu, ndo the more tunavyozidi kupata wateja wengi zaidi, kwa sababu wanakuwa wanaelewa product vizuri na kusupport wenzetu pia. Taenda straight to the point, price kidogo kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa, but of course naelewa kwamba kupata kitu quality kina price kubwa, lakini kidogo adjust price itakuwa ni very friendly, but otherwise advertising tu pia.
Mwisho napenda kuambia kwamba waendelee kunisupport, vitu vingi nakuja navyo vizuri. Na nawashukuru sana kwa support yao, lakini pia waweze kufollow account yetu ya Instagram ambayo ndio ofisi kubwa, Kabinti Crafts, ambayo ina Kabinti ina Y mwishoni na Crafts imeunganika, Crafts mwishoni ni S. Waone vitu vizuri, kuna vitu ambavyo vya bei rahisi kama hivi, sio lazima utoe order, ni vitu ambavyo ukiniambia tu sharp tuna deliver. Yeah.
Mpaka hapo sina la ziada. Jina langu ni Mkwaji Masatu.